ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Mambo vipi? Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Leo ninaongea story kuhusiana na bwana mmoja, changamoto anazopitia katika maisha yake. Huyo bwana alishakuwa na mwanamke, alishaoa mara ya kwanza, akaishi na huyo mwanamama kwa takriban kama miezi miwili hivi. Baada ya hapo huyo mwanamama alimtoroka. Story ilikuwa hivi. Huyo bwana ni mkulima na shughuli zake nyingi anafanya shambani, na anapoishi na sehemu anapolima ni mbali kidogo. Kwa hiyo yahitaji kama kilomita kadhaa hivi ili aweze kufika shambani. Basi huyo mwanamama alikuwa na mambo ambayo sometimes hayaeleweki. Siku ilipofika mume wake alimwambia kwamba tuelekee shambani kwa ajili ya kwenda kulima. Ilikuwa ni msimu wa kupalilia. Mwanamama akasema hapana, mimi leo siko vizuri, afya yangu haiko vizuri sana, kwa hiyo nitabaki nyumbani nikifanya shughuli ndogo ndogo za hapa na pale, ili unaporudi kute chakula tayari na mambo mengine. Yule bwana akasema sawa, akaondoka akaelekea shambani. Alirudi mida ya jioni, kwa shamra shamra, alipitia vijiweni akanunua chochote kitu cha kumpelekea mke wake. Walikuwa bado hawajabahatika kupata mtoto, kwa hiyo bado walikuwa wanaishi kama mke na mume tu. Baada ya kufika alikuta mlango umefungwa, alishangazwa sana. Aliingia ndani. Baada ya kufika alishtuka. Alikuta hali ya nyumba sio nzuri sana, kwa sababu yule mwanamama alichukua kila kilichokuwa cha kwake mule ndani akawa ameondoka. Yule baba alikaa chini akawaza sana, alifadhaika sana, aliumia sana. Kwa nini imekuwaje? Alimpigia simu sana mara kwa mara, simu haikupatikana. Lakini pia alimpigia mama yake na familia yake kwa pamoja ili waweze kumfahamisha kama kuna lolote analojua kuhusiana na mke wake, lakini hakufanikiwa. Kila mmoja aliyekuwa anampigia simu, ndugu wa karibu walimwambia kwamba hawajawasiliana naye wala hawakumuona. Kuna hela alichukua, alikopa mahali kwa ajili ya kilimo. Baada ya kwenda kuangalia sehemu alipoweka, kwa sababu alimshirikisha mke wake kwamba nimepata hela kidogo hii hapa kwenye mkopo, kuna mikopo hii ya SACCOS. Kwa hiyo nimeileta kwa ajili ya kujipatia matumizi kidogo ya hapa na pale ili kilimo kiweze kwenda vizuri. Inapofikia kipindi cha mavuno wawe na wenyewe katika situation ambayo ni nzuri. Kwenda kuangalia hakukuta hela zote yule mwanamke aliondoka nazo. Yule baba alifadhaika sana, hakuwa na la kufanya, hakuwa na la kuendelea nalo muda ule. Alikuwa amekaa tu, hakuweza kupika, hakuweza kula, na uchovu wote ulimuishia ule kutoka shambani. Akawa amekaa kwa muda kama saa moja hivi akiwa anatafakari kwamba anachokifikiria ni sahihi au imekuwaje. Palikucha kwa sababu ilikuwa ni jioni, palikucha, lakini hakufanikiwa, hakupata taarifa yoyote kutoka sehemu yoyote. Alimtafuta sana kwenye vijiji vya jirani, lakini hakufanikiwa. Huyo mwanamke alitoweka kusikojulikana. Basi akaamua afuate maisha mengine, akaanza kulipa mikopo ile ambayo alikuwa ameichukua, kwa sababu ilikuwa ni ya mikopa, ili baadaye aweze kurejesha. Lakini ikabidi afanye sasa namna nyingine ili aweze kupata hiyo fedha ya kurejesha kule alipokuwa amekopa. Alikata tamaa kwa wakati huo. Hakuona aelekee wapi.
Kwa sababu hakuna baya alilokuwa akimfanyia yule mwanamama. Lakini mwanamke baada ya miezi miwili tu aliondoka. Aliendelea kuishi maisha yake akiwa anamuomba Mungu sana. Alikaa kama miaka 3 hivi. Akaona sasa nitakaa hivi mpaka lini? Akafanya maamuzi mengine kwamba sasa ni wakati wa kumtafuta tena mwenza mwingine niweze kufunga naye ndoa, tuweze kuishi pamoja kama mke na mume. Basi prosesi zikafanyika. Hii safari ya pili, ndoa ya pili, alikuwa na wakati mgumu kwa sababu ndugu zake kila aliyekuwa anamshirikisha hakuwa anamuelewa. Walikuwa wanamuona kama yeye ana matatizo, kwa nini anakimbiwa na wanawake. Kwa hiyo ikabidi ashirikishe waumini wenzie anaosali nao kwamba bwana, mimi nina 1 2 3, naomba mjipige pige mnisaidie niweze kufunga ndoa. Basi akawaambia, waumini wakajichanga, wakasema sio mbaya, mwenzetu tukamchangia. At least akafunga ndoa na yeye akaonekana ni mtu, kwa sababu upande wa wazazi wake walikuwa wana ukakasi, ushirikiano uliokuwa unaonyeshwa kwa upande wa wazazi wake na ndugu zake kwa pamoja ulikuwa mdogo sana. Lakini akasema sio mbaya, tawaegemea hao ambao ni washiriki wenzangu, nitafunga ndoa na maisha yataelekea kuwa mazuri. Basi mambo yaliendelea. Ilikuwa ni ghafla na washiriki kama walishtushwa hivi na kile kilichotokea, lakini Mungu alimsaidia. Harusi ilifanyika na ilikaa tu nzuri ya kawaida. Basi akafunga ndoa, akahama sasa kule alipokuwa anaishi, akahamia huko ambako kanisa lipo ili kuwa na ukaribu zaidi na washiriki na watu wengine wa kuendelea kumencourage na kumfanya awe salama. Baada ya kama mwezi hivi, jambo lilirudia lile lile. Mwanamke aliyemuoa alirudia kama alivyofanya yule mwanamama wa mwanzo. Alielekea shambani yule baba kama kawaida yake, kwa sababu ni mkulima, hana kazi nyingine. Ukulima ndio unaompatia kipato cha yeye kuendelea kusurvive. Basi akaaga kama kawaida kwamba bwana, mimi twende shambani. Mwanamke akamwambia hapana, mimi leo siko vizuri, ninaomba nibaki, we nenda, nadhani tutaenda siku inayofuata. Baba aliondoka, lakini nyuma hakuwa na amani, kwa sababu kama alijua vile asije akatokea ambayo tayari alishawahi kunitokea. Basi akaondoka, akafanya kama ilivyokuwa mwanzoni, kaja na mapochopocho nini ya jioni. Kufika hakumkuta mke wake. Akaangalia kila mahali, mwanamke alikusanya kila alichokuwa nacho akaondoka. Alivyorudi alichanganyikiwa, hakuwa sawa kabisa. Yaani alichanganyikiwa katika hali ya kawaida. Hata ungekuwa wewe, just imagine the same situation imekurudia tena mara ya pili. Unajisikiaje? Hali ile ile kwa mara ya kwanza imekurudia tena kwa mara nyingine, na imepita njia ile ile, nyendo zile zile za maisha. Alikaa pale akafikiria sana kwamba imekuwaje. Sasa ikabidi watu wa karibu waanze kufanya naye mahojiano kwamba imekuwaje, kwa sababu kuna mtu yeye ambaye anayemwamini alimpigia simu kwa mara ya kwanza kwamba tayari mwanamke ameondoka na sielewi alikoelekea. Alivyopiga ile simu, yule bwana akapokea, akamwelekeza, akamwambia akae tu atulie, waendelee kusaidiana katika kumtafuta huyo mdada. Basi wakaendelea kupiga simu sehemu tofauti tofauti, hakupatikana. Nyumbani kwao hakupatikana. Kwa marafiki zake hakupatikana. Vijiji vya jirani hakupatikana. Ikabidi atulie kwanza kama wiki moja, akiendelea kutafakari kwamba ni nini hiki ambacho kinanitokea. Basi kilichotokea pale, baada ya wiki moja akapata taarifa kwamba yuko mji mwingine tofauti na alipokuwa anakaa. Basi wakaenda na mwenzake kuendelea kwenda kumtafuta. Wakamtafuta wakampata kwenye nyumba ya mama mmoja hivi. Hakuwa na mwanaume, hakuwa na marafiki zake, lakini alikuwa kwa mama tu kwenye mji mwingine tofauti na ule ambao alikuwa anaishi. Akafika pale akamplease, akamwambia kwamba turudi nyumbani. Kuna kitu nilichokukosea, kuna nini, nimefanya nini? Naomba turudi nyumbani, ndoa yetu haina hata muda mrefu, ninaomba turudi nyumbani tukayazungumze, tuendelee kuishi. Basi yule dada waliongea kwa muda mrefu pale, lakini baadaye sana akakubaliana akarudi nyumbani. Huyo sasa akawa amepatikana, tofauti na yule wa mwanzo ambao alitoweka na fedha. Huyo hakutoweka na fedha, hakuchukua fedha, aliondoka na nguo zake na vitu vyake kama alivyo, lakini hakuchukua fedha wala hakuchukua kitu chochote kinachohusiana na huyo mkaka. Basi akarudi nyumbani, akaendelea kuishi, lakini maisha yale yamekuwa ni machungu sana. Mwanaume amekata tamaa, mwanaume amekuwa yani sio mtu wa kawaida. Muda mwingi ni mtu wa mawazo, muda mwingi ni mtu wa mawazo, muda mwingi haongei, yupo tu kimya, maisha yanaenda. Unapojaribu kumtazama ni mtu ambaye hayuko sawa kabisa, anatafakari mambo mengi sana. Lakini kuna wakati ilikuwa anasema kwamba nimemrudisha, lakini ikishindikana akiniacha tena, basi haikupangwa, siwezi kuishi na mwanamke tena, nitakuwa kama nilivyo. Amekuwa ni mtu wa stress sana, yani hayuko normal.
Mwenyewe nitaishi.
Ukijaribu kumangalia ni kama mtu ambaye yuko mbali sana na hamfurahii tena yule mwanamke aliye naye. Unaona kabisa wanavyoenda mahali, unakuta anatangulia yeye au wanamwacha tu, yani wanaishi maisha ambayo sio ya kirafiki tena. Yani tayari mwanaume ameshakata tamaa na kuona he is nothing, kumbe sio kweli. Nilijaribu kukutana naye siku moja, nikajaribu kuongea naye kirafiki tu, aniambie kwamba sorry, kwamba ni nini kimemkumba. Alisimulia kwa uchungu sana, akasema, sister, mimi ni mtu mwenye upendo sana. Kila mwanamke ninayekutana naye naishi naye kwa upendo, naishi naye kwa kumthamini sana. Kila anachokitaka mimi ninampatia, lakini jamii inanichukulia vibaya kwamba mimi ni mbaya, siwezi kuishi na mwanamke. Kwa nini wananikimbia? Nafunga na ndoa kabisa, lakini wananikimbia. Nilimuuliza mambo mengi, maswali mengi pale kwamba yamkini sometimes unaweza ukajiona uko perfect katika mazingira fulani, lakini kwenye mazingira fulani usiwe perfect. Unatakiwa take time ufanye meditation wewe kama wewe, uwe na tafakari ya muda mrefu kwamba ni wapi unapungua, ni wapi utoshi. Kwa hiyo niliongea naye mpaka mambo mengine ya ndani ya namna wanavyoishi, wanavyoandaana katika mambo mbalimbali, inakuwaje, kwa sababu ni watu ambao wapo interior kidogo, ni watu wanaoishi vijijini, sio watu wa mjini, ni watu ambao hawana smartphone, ni watu ambao wanaishi normal life, maisha tu haya ya kawaida sana, ukilinganisha na wale ambao wanaishi mijini, labda wanakuwa tayari na wenyewe wana ABC za maisha. Lakini yeye kumbe alijiona kwamba yuko sahihi katika upande mmoja, lakini upande mwingine baada ya kupiga naye story sana, nikagundua kuna upande anapwaya, hatoshi. Kwa hiyo nilichokifanya, nikapiga naye story, nikamwambia kwamba bwana, fanya 1 2 3 uone. Kukaa kimya sio jambo jema.
Wakati huo utatengeneza uadui mkubwa sana moyoni mwako. Hautatamani kabisa hata kumuona, hautatamani kufanya naye chochote. Utamuona ni mtu wa kawaida tu, kwa sababu tayari moyo wako umejaa jeraha, moyo wako unavuja damu. Kwa hiyo yeye hana huo ujuzi wa kukufanya uwe katika hali ya kawaida, kwa sababu hakusema ni nini kilichomfanya akimbie, ni nini kilichomfanya aende mbali na wewe. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kufanya 1 2 3. Lakini yule bwana hakuafikiana na mimi kwa asilimia zote. Aliniitikia tu basi ili tu kuniridhisha, lakini moyoni mwake still bado hakuwa ameridhika kutokana na hali halisi. Yeye ndo anayejua changamoto anazopitia nyumbani kwake na mwanamke wake, kwa sababu ni mke wa ndoa. Funzo tunalolipata hapa sisi wengine ni kwamba sometimes unaweza ukawa unaishi na mtu ukawa unahisi kwamba uko sahihi katika kila jambo. Kuna watu wameumbwa tofauti. Kuna mtu hakwambii makosa yako kabisa, utaishi naye tu hivi, action anayechukua ni kama hiyo, kukukimbia, kukudhalilisha, kwenda kusema kwa marafiki zake sehemu nyingine kwamba bwana au huyu mwanamke yuko 1 2 3, huyu mwanaume yuko 1 2 3, kitu ambacho na yeye anakuwa tayari hana ufahamu wa kile ambacho anakiongea. Kwa hiyo kinachotokea hapo ni nini? Kinachotokea hapo ni mpasuko wa hali ya juu, kwa sababu kila moja anacheza mechi zake. Kwa hiyo sasa unapoishi, unapokutana na mtu anayekuambia mapungufu yako, jaribu kutafakari peke yako unapokaa na kuangalia kwamba hichi kitu kweli ninachokifanya sio sahihi. Mwisho wa siku anakuambia, kuna mtu mwingine ukimwambia anakuchukia, ukimwambia anakuona haufai, ukimwambia na yani mtaishi sasa kiuadui, sio kiurafiki tena. Anakuwa na tafakari nyingi sana kwamba kwa nini kaniambia hiki, kwa nini kaniambia mimi mchafu, kwa nini iko hivi. Anakuwa na kwa nini nyingi sana ambazo zinamfanya anaanza ku give up. Sasa kinachotokea pale ni anaanza kukuletea wewe uadui, anakufanyia uadui. Hamuishi tena kwa upendo, mnaishi kwa mashindano. Kwa sasa unaweza kuwa uko vizuri nje kwamba unamtunza mke wako, unamtunza mume wako, yuko vizuri kabisa, lakini ndani kuna mahali hapajakaa sawa. Kwa alivyokuwa anakufikiria wewe ndivyo sivyo, amekuta ndivyo sivyo. Na ndio maana unaambiwa kwenye uchumba inabidi ukae sometimes, ukae kwa muda fulani, uangalie mapungufu ya mwenzio, utafakari sasa, mimi haya mapungufu ninayaweza? Kama siyawezi, unamweleza kwamba bwana, kulingana na wewe jinsi ulivyo, mimi sitaweza kukuvumilia. Ita take time sana na nitaishi na wewe kwa mashindano, au nitaishi na wewe sio kirafiki, nitaishi na wewe yani hatutaelewana, yani hatuta match, chemistry yetu haitakaa sawa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mtu unamueleza mapema kwamba wewe bwana, mimi na wewe hatuwezani, mimi na wewe hatutaenda hivi. Mtu anajua, kuliko unaenda na mtu unajua kabisa sehemu fulani hayuko vizuri, sehemu fulani hamatch na mimi, sehemu fulani anakosea. Una uwezo wa kumrekebisha, lakini huna ile nini ability ya kumwambia, unakosa. Yani unakosa kumwambia kile kitu, lakini unaona kabisa kwamba kinakukwaza, kitu ambacho hicho ni kibaya zaidi. Kuna pande mbili hapo. Kuna huyu ambaye hawezi kumwambia, anamchukulia mpenzi wake kama sio rafiki, ni kama bosi wake. Lakini kuna huyu sasa anapoambiwa anachukia, anatengeneza uadui. Hawi tena na ule upendo, hawi tena na ile anapopokea lile jambo ambalo unamwambia, analichukulia tofauti kabisa. Sasa huyo inabidi utafakari kwamba lengo lake ni nini, anataka kuishi na mimi au hataki kuishi na mimi. Kwa wewe sasa inabidi utafakari. Kwa hiyo bwana, tusiingie kwenye maisha ya kuwafanya wenzetu wawe harassed. Tunawafanya wenzetu wanakuwa na depression, tunawafanya wenzetu wanakata tamaa, wanachukia jinsia fulani kulingana na wewe unavyomtreat huyo mtu. Huyo bwana mimi niliyowasimulia ni mtu ambaye bado hayuko sawa kabisa, lakini shida tayari ameshajiwekea kwamba yeye ni kama mlemavu fulani hivi. Jamii inamchukulia tofauti kwamba hawezi kuishi na watu. Ile hali moyoni mwake anajua, lakini baada ya kumchunguza ndani kuna sehemu anapwaya na wote hawana hiyo elimu. Kumbe Kuna wakati mwingine unaweza ukawapatia elimu wakasema ya nini, kwa sababu tayari mioyo yao imeshasambaratika, haipo pamoja tena. Kwa sasa sisi wenzangu na mimi tutafakari tunapoanzisha kitu fulani, iwe ni mahusiano ya kawaida, iwe ni urafiki, iwe ni nini, jaribu kuangalia mtu chemistry zinaendana. Huyu mtu anaweza, tunaweza tukacheza step moja, tunaweza tukasikilizana, tunaweza tukafanya jambo likafika viral, au tutafanya tu tunaangalia couples za watu wengi unaona ambazo zinaendana, ni tayari watu wameshakubaliana na hali, tayari wameshapendana, tayari mtu anachukua mapungufu ya huyu anakaa sawa, hakuna mtu anayemkwaza mwenzie. Lakini ukiangalia wengine wanaanza kwa mbwembwe sana, wanapostiana nini, lakini wanakuwa na maisha mafupi sana. Wakikaa sana mwaka mmoja, baada ya hapo kila mmoja anaangalia upande wake, kitu ambacho hicho sio kizuri. Kwa hiyo sisi kama wana ACLmedia tujaribu kutafakari nyendo zetu, lakini pia tuangalie ili usiwe kikwazo kwa mtu, ili usiwe jaribu kwa mtu. Uwe na amani wewe mwenyewe, umfanye mwenzio awe na amani. Jaribu kuangalia mambo mengi sana ambayo kila mtu anayo binafsi. Ninachokipenda mimi sio wewe unachokipenda, unachokipenda wewe sio mimi ninachokipenda. Jaribu kutafuta njia mbadala, jaribu kukaa na watu ambao wanafahamu, yani wana elimu kubwa zaidi kuhusu kitu fulani ili uweze kufikia malengo yako. Ulikuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa story hii fupi. Nazidi kukukumbusha mtazamaji uendelee kusubscribe, kulike, lakini kushare chochote kile unachokutana nacho, lakini usiwe mvivu kusikiliza story yoyote ambaye ina muda mrefu itaku.